Okay. Kijana ni mtu mwenye nguvu na kijana ni mtu ambaye anaweza kujipambanua mwenyewe na kutembea katika kiwango ambacho yeye anapasa kutembea. Lakini katika kutembea huko inabidi aingie katika maeneo mbalimbali ili afanye kazi mbalimbali ili kufikia hatima yake. Katika kufanya hizo kazi, lakini pia anatakiwa aingie katika maeneo mbalimbali ambayo yanawezesha yeye kama kijana kufikia malengo yake. Lakini katika hayo maeneo pia kuna maeneo ambayo ni hatarishi kwa afya, lakini kuna maeneo ambayo yanakuwa feva kwa afya yake. Kwa kijana kama yeye inabidi ailinde afya yake katika kupambana yeye mwenyewe katika kufikia malengo yake. Aidha ni kufanya kazi kwa bidii, lakini inabidi yeye kama yeye aweze kulinda afya yake katika maeneo ambapo anapambana katika kila siku. Lakini katika kujipambania yeye mwenyewe inabidi achague maisha hii ambayo itamwezesha afya yake kutokuwa afya duni. Sasa namkaribisha rafiki aelezee umuhimu na pia matokeo gani ya kuwa na afya bora kwa kijana.
Lishe ni kitu cha muhimu sana kwa vijana na kwa watu wote kwa ujumla. Ndio maana wanakuta mtoto tu akizaliwa anaambiwa mama amnyonyeshe mtoto wake mpaka miaka 2 ili apate yale maziwa ya mama ambayo yanakuwa na lishe nzuri sana. Kwa hiyo siku ya leo tutaongea kuhusiana na kijana jinsi gani anakosa lishe ambayo inampelekea yeye kutofanikisha malengo yake. Aya, katika hili swala tutaongelea kitu au tutaongelea ugonjwa mmoja ambao tunaweza tukaupa jina la mirija au mfumo wa damu kuziba. Huu ni ugonjwa ambao watu wengi sana wanaweza wakauchukulia simple, lakini ni very sensitive disease ambayo inaweza ikawa cost vijana wengi sana katika maisha ya mbeleni. Sababu ukiangalia sasa hivi vijana wengi sana tunapenda kula kwa kuangalia fulani anakulaje. Sawa eh? Ukiangalia vijana wengi wa mjini tunapenda sana kula vitu hivi ambavyo vinakuwa na mafuta mafuta mengi au vitu ambavyo vinakuwa na starch nyingi. Kwa mfano kama mkikuta watu tunatoka out ile, nasema leo nataka nimtoe mwanangu toke naye nje. Huwezi mkafika kule ukakuta mtu anaagiza labda matunda tu, ale matunda. Hapana. Watu wengi sana wanafika kule wanaagiza chipsi, ataagiza pizza, ataagiza burger. Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vina cost sana katika afya ya mwanadamu, especially kijana. Hasara yake hautaweza kuiona kwa muda huo huo ambao umetoka kula hapo, lakini utakuja kuiona baadaye, kwa sababu kile chakula utakavyokula kitakavyoingia ndani ya mwili wako kitaenda kufanyika mmeng'enyo. Na hisi watu wengi sana tunaelewa. Ukishafanyika ule mmeng'enyo, hatua ya mwisho ya ule mmeng'enyo wa iko chakula ambacho sana sana ni katika vyakula vyenye starch na lipid, yani vyakula vya mafuta mafuta na vyakula ambavyo vinakuwa na wanga. Hatua yake ya mwisho kabisa inaenda kutengeneza kitu kama lipid au wanaita inaitwa nini tuseme mafuta ya ambayo mafuta yanaenda kuziba ile mirija ya nini ya damu. Ikienda kuziba sasa ile mirija ya damu, ndio unakuja mtu unakuta anaanza kupata mashinikizo ya nini ya damu katika moyo, moyo unashindwa kupampu damu yake vizuri, mtu anashindwa hata kutembea, mtu anashindwa kuhema, vitu kama hivyo. Kwa ni vizuri sana kama vijana tukawa very sensitive na kulinda afya zetu kwa kuangalia chakula gani unakula, kwa kuangalia ni kitu gani unakifanya kwa wakati gani, especially sana katika lishe yetu. Tulinde sana lishe zetu, linda sana afya yako kijana, angalia unavyokula, angalia unachokifanya. Na kitu cha mwisho kabisa cha msingi sana, tusipuuze mazoezi. Hivyo vitu vyote ambavyo unavila, ukifanya mazoezi, vyote vinakuwa viko stable. Mazoezi yanasaidia sana mtu kumtengeneza katika maisha yake ya kila siku. Mazoezi yanasaidia iko chakula ambacho umekila ndani ya mwili wako kifanye kazi vizuri. Lakini ukawa unakula, ukapuuzia mazoezi, ukawa unakaa tu, itakuwa ni kazi bure, na mwisho wake kabisa unaweza kujikuta unapata magonjwa makubwa ambayo yanaweza kukupelekea kifo au kukupa msongo wa mawazo, vile vile kukufanya ukashindwa kufanya mambo yako mengine ambayo ni makubwa na mazuri sana ambayo Mungu amekuleta duniani kuyafanya. Asante.
Ili kijana aweze kufikia malengo yake, kama rafiki yangu alieleza maelezo ya nyuma, inabidi uyafate lishe sahihi, uwe na lishe sahihi katika Kuwa na afya bora. Lakini katika hiyo lishe sahihi inabidi uwe kama wewe inabidi uwe na vyakula ambavyo vinaboresha mwili, uwe na vyakula vinakupa hali ya kutembea katika nafasi ambayo wewe inabidi utembee nayo. Lakini pia kama kijana inabidi uamue kama wewe kuwa na lishe bora. Lishe bora kwa kijana ndio mtaji wa kufikia katika hatima yako. Asante.